Mtazamaji wa Manara TV, ni siku nyingine tena leo, na leo tunazungumza michezo, na leo nipo na Mama Boko, shabiki kindakindaki wa Simba. Mama Boko, heshima yako.
Marahaba, ujambo?
Si jambo, uko poa? Una furaha sana
Nashukuru Mungu. Yaani we acha, yaani nina furaha kwa huu mzigo niloshika, sijui niseme nini.
we. Labda neno lolote la kumwambia Haji Manara, unamwambiaje?
Yaani Haji Manara namwambia kwanza namshukuru kwa sababu hii kauli aliniambia siku nilivyokutana naye Dodoma. Aliniuliza, nasikia unalalamika vipi? Nikamwambia baba, sina simu ya tichi. Akanambia basi usipate tabu mama yangu. Nenda unakoenda ukirudi, kwa sababu siku hiyo nilikuwa nakwenda Tabora mpilani. Ilikuwa ni Tabora pamoja na Manyara. Akaniambia basi utakaporudi tu nipigie simu mama yangu, mimi nikununulie simu. Na kweli nikasafiri nikaenda mpilani Manyara, nikatoka. Nilivyorudi asubuhi nikampigia simu. Nilivyompigia simu akanambia wala usipate shida, njoo. Baada ya siku mbili tatu hizi akawa na matatizo ya mgonjwa, akanambia mama yangu nina matatizo ya mgonjwa. Nikamwambia sawa, lakini jana akanipigia akanambia mama njoo nini hapa wapi?
Salamanda
Salamanda
Tawa.
Salamanda twa
Tawa.
Tawa
Salamanda Tawa.
Salamanda Tawa.
Ehe.
Na kweli leo hii nimekuja nimemkuta babangu kanipa mzigo wangu jamani.
Simu mpya.
Namkubali jamani, jamani. Wambea muone, muhakikishe. Nishikie hii chaji simu jamani, hii hapa hii nimepewa simu hii jamani, na cover nimewekewa mpya, kanipa mwanangu Manara.
Mpya na cover yake.
Yaani nimefurahi, sio simu tu. Ngoja simu kwanza nishikie simu.
Lete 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 lete.
Lete na cover zangu na box langu nini. Jamani, na kila kitu, chaji hizi hapa. Hizi hapa vote kaninunulia navo jamani, hivi nimefurahi sana. Kwa hiyo nawaonyesheni ili muone. Licha hapa na hela hizi jamani nimepewa jamani, hela hizi hapa hizi nimepewa.
Ndio.
Kwa hiyo nimefurahi jamani, namshukuru mwanangu Haji Manara kaniwezesha. Sasa hivi na mimi niko juu, niko juu juu zaidi.
We.
Mtu asinitete wala nini, nasikia na mfollow kila mtu. Jamani, jamani, nashukuru, nafurahi, nafurahi. Mwanangu kaniwezesha. Asante sana Manara. Yaani namshukuru, namshukuru. Mwenyezi Mungu azidi kumweka, awe ananisaidia chochote ninachohitaji, kwa sababu ndo mtoto wangu na kanikubali na kweli kaniambia njoo uchukue, nimekuja kuchukua.
Amina. Amina, amina.
Kwa hiyo namshukuru sana.
Amina, amina. Kwa sasa hivi tukuone Instagram huko, TikTok wapi?
TikTok, TikTok, Instagram, YouTube, huku nini sijui wapi, kote kote sasa hivi nang'ala.
Ndio. Kote kote upo.
Jamani, mtaanza kuniona Mama Boko niko juu nang'ala. Kokote natupia tu.
Okay, sawa. Tuongelee kuhusu Simba Mama Boko. Sasa hivi naona tena mmerudi, mnaongoza ligi. Una lipi la kuzungumza?
Mimi nazungumza tu kwa sababu timu yangu sinaiona. Naiona juzi tumecheza, tumepata, tumerudi tena juu. Sisi ni wa juu mama.
Lakini wewe mnapishana, akienda mnashushwa.
Tunapishana lakini neno kabisa ambayo siku ambayo itakayojulikana kama tutaendelea kuwa tunapishana hizi pointi moja moja, kitakachokuja kueleweka ni tarehe 8, kwa sababu nina imani na mimi kama tunafukuzana, tunapanda tunashuka, tunapanda tunashuka, lakini tukiendelea hivi hivi kama kupanda kushuka kupanda kushuka, kila mtu akishika pointi, huyu akishika akishika, mchezo kamili utajulikana tarehe 8 mwezi wa 3, nani bingwa nani kapanda zaidi.
Ndio. Yeah. Kwa unavyoona tarehe 8 kikosi chako cha Simba mnaweza kuifunga Yanga?
Mama, kikosi changu sasa hivi kipo vizuri.
We.
Unakiona, si unamuona hapa nani Chasambi alifanyaje juzi?
Chasambi alijifunga.
Lakini ninachokuambia kwanza, namsifu sana mwanangu Chasambi, namsifu kwa sababu alilia sana Manyara, alihuzunika, hata kula hakula, hata maji ya kunywa. Lakini juzi Mwenyezi Mungu kamfanyia wepesi. Kweli nimeamini yule mtoto yuko na moyo kwenye Simba na anaipenda Simba. Angekuwa haipendi juzi asingefanya jambo lile. Lakini anaipenda. Kwa hiyo nampa hongera na nakwambia mama, kikosi changu cha Simba sasa hivi kwa kweli nakiona kipo vizuri, kipo vizuri sana.
Mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanaongea tofauti mara baada ya Chasambi kujifunga, na wengine wakasema kwamba labda pengine Chasambi aondoke Simba aende Yanga. Wale ambao walikuwa wanaongea sana, unawaambiaje mashabiki wa Yanga?
Yaani sio walikuwa wanaongea, walibeba mpaka begi la kusema wanaenda kumchangishia Chasambi huko Meja Jenerali huko uwanjani. Lakini Mwenyezi Mungu akawashusha ile aibu yao imewarudia. Kwa hiyo sasa hivi ninavyokuambia hakuna anayezungumza, na mtaani tulikuwa tufaidi. Kama mimi najulikana kila nikipita, we mama Chasambi we. We mama Chasambi we. We mama Chasambi. Lakini tangu ile siku ambayo Yanga walienda kucheza kule na JKT, ndio ilikuwa mwisho wa midomo ya kuitaita Chasambi. Na ikaja tena juzi hapa mwanangu alivyofanya kweli, nimetulia na imenyamaza na nashukuru. Mwanangu sasa anakula vizuri.
Mnaenda kukutana na Azam kesho kutwa. Labda unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mama, mchezo huu mimi na huyu mchezo yani sisi ni wa juu tu, hatuna kufungwa.
Kwa hiyo Azam lazima atakufa.
Ala, Azam mwenyewe ana nini yule mama? Si unamwona wanavyomgonga gonga sasa hivi?
Kina Feitoto.
Wanamgonga gonga kila mechi, ana nini? Sisi kwetu hawezi. Tunamtoa.
Aziz Ki anaoa Mama Boko, umealikwa?
Tena wewe Azizi uniambie hiyo harusi yako uniite na huyo Mobetto, maana umesemwa semwa sana kuhusu Mobetto. Sasa we mtoto wa Aziz Ki, na kuomba hiyo siku ya shughuli yako, hiyo ndoa yako uniite. Mwenzao ALLY Kamwe aliniambia anataka kuoa, matokeo yake hajaoa wala nini. Msela.
Bado hajampata anasema.
Hajampata wapi wote hao wanawake waliojaa? Mbona wenzie Azizi kapata? Kwa hiyo naomba uniite kwenye shughuli yako, tena uniarifu mama yako nije nimwage mchele.
Kwa raha zako.
Kwa raha zangu Azizi nakwambia usinisahau, uniite.
Ni wachezaji gani wa Yanga ambao wewe unawakubali?
Wachezaji wa Yanga kwanza nampenda Jobu.
Dickson.
Jobu nampenda sana, ni mtoto mtulivu, ni mtoto mtaratibu, ni mtoto mwenye heshima, hana mambo mambo. Wa pili nampenda Shomari Kibwana. Kibwana Shomari Kwa sababu kutokana kule Simba kuna mwanangu anaitwa Shomari Kapombe.
Kibwana Shomari. Shomari Kapombe.
Kwa hiyo na huku Kibwana Shomari. Hawa watoto kwa kweli nawapenda. Nawapenda sana.
Okay, neno lolote kwa mashabiki na wapenzi wa Simba unawaambiaje Mama Boko?
Neno kwa mashabiki wa Simba pamoja na mimi mwenyewe nasema kwamba tuipende Simba. Kama hivi juzi hata mashabiki wa Simba wenyewe wengine walikuwa wanalalamika kwa swala alilolifanya Chasambi. Lakini ile kwa mimi mama mtu nasemaje, ile ilikuwa bahati mbaya. Huyu mtoto angekuwa hataki kucheza mpira, juzi asingejitahidi. Na umemwona kaondoka na kitita cha hela pale uongo.
Nimeona.
Kwa hiyo naambia mashabiki wa Simba wote letu liwe moja. Mchezaji akikosea, sisi wenyewe mashabiki tusimchambe sana, anakuwa hana nguvu. Kazi yetu ni kumuombea Mungu tu, kumwambia bwana wewe jitahidi. Maana juzi wengine walikuwa wanamtukana humo kwenye nini hiyo? Ni Instagram yake.
Instagram.
Wengine wanamsema hivi, wengine hivi. Kwa hiyo jamani, mashabiki wa Simba, kama kuna mashabiki ambao wamezoea kuchamba chamba mchezaji akikosea, naomba tuache. Tukishaacha ndo kama hivyo. Si mnamuona yule tumemwacha juzi kachangamka. Kwa hiyo tabia hizo tuziache, tuipende Simba yetu na tupende wachezaji wetu. Ndio ushauri ninaotoa mimi Mama Boko.
Ni mchezaji gani wa Simba ambaye umuelewielewi?
Mchezaji wa Simba simuelewi
Performance yake.
katika kucheza cheza. We wote nawakubali, wanaweza we wote babu we nawakubali wote, ila Mutale mwanangu sasa sijampatia nafasi ya kuongea naye mwanangu yule wa pili kutoka Boko ndo yule.
Wote wakali. Wote moto wakotea mbali. Msema naye Mutale.
Ndo namwambia we Mutale we, mamako kila siku nakulilia, hebu kwanza kaa na mimi tuongee baba. Naam sana kuongea na wewe, mdogo wake Boko. Kwa hiyo naomba uwe mdogo wake Boko, uwe mwanangu, uwe mwanangu, tupate nafasi tuongee babangu.
Shukrani sana Mama Boko.
Inshallah.
Mtazamaji wa Manara TV, huyo ni shabiki wa Simba Mama Boko. Mimi ni Mwajuma Twahiru na hii ni Manara TV. Nyuma ya kamera ni SSB Graphics.